Angalia hii mechi wamecreate nafasi chache na hizo hizo wamezifunga. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, timu ambayo inafunga nafasi zake ni timu hatari na inaweza kupata matokeo wakati wowote. Kwetu sisi kama Young Africans, hii ni mechi ya pili tutapoteza mfululizo, na mimi naamini kabisa ni nafasi nzuri sasa kwa taasisi yetu ya Young Africans kama bingwa watetezi kuketi chini kufanya tathmini ya msimu ulivyoanza, tulipotoka, tupo na wapi tunataka twende. Ukiangalia mchezo wetu unaofuata ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League. Tunabidi tu improve kutoka hapa, tupandishe standard yetu. Hatuwezi kwenda kucheza na Al Hilal na aina hii ya mazingira. We need to improve kama Young Africans. Kwa hiyo nafasi yetu sisi viongozi kuhakikisha tunakwenda kufanyia kazi yale yote ambayo yameonekana kama changamoto na turudi kwa kishindo kikubwa kwenye Champions League. Haya si maisha ambayo wanachama na mashabiki wa Young Africans wamezoea kuyaishi. Sio maisha yetu kabisa, lakini ndio football. Sio nyakati zote tutakuwa na raha. Nyakati kama hizi zinatakiwa zije ili uweze kuwa imara zaidi. Kwa naamini zimekuja wakati sahihi, tumeshashuka pale kileleni, nafasi yetu kujipanga sasa turudi vizuri kwenye Champions League, lakini pia tufanye vizuri kwenye ligi, turudi kwenye nafasi yetu ya kwanza inshallah.
Msemaji, leo mliingia na matokeo, maana dakika 45 za mwanzo Yanga hakuwa katika ubora wake.